Tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo mbunge wa Kanduyi John Makali amewahakikishia wazazi katika eneo bunge hilo kuwa shughuli ya kupeana basari itafanyika kwa njia ya uwazi na wanafunzi watakaofaidika ni wanaotoka katika familia zisizojiweza. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Florence Simiyu.
Makali anahoji tayari fomu za kutuma maombi ya kupata ufadhili huo ziko kwenye afisi za machifu na timu inayoshughulikia iko ange kuona kwamba walengwa ndio wanaofaidika.
Cha kwanza kabisa ni kuwa basari haziwezi tosha kila mtu. Haziwezi hata tufanye na maana tutoe tu mgao wote wa ile pesa ya CDF yote tuseme iende kwa basari. Haiwezi toshea kila mtu. Kile ambacho tunataka kuomba watu wetu ni kwamba tulisukuma hiyo basari vetting teams kuwatambua wale ambao hawajiwezi, wale ambao wanastahili wapate. Tumesukuma katika zile ward na la sub location kule chini. Wakati huu hata baada ya wao kufanyia vetting, tutaenda katika kila wadi, tukuwe na mkutano wa hadhara, tuseme huyu amepata, huyu anatosha ama hatoshi.
Aidha, Makali amewataka wazazi pia kujukumika kulipa karo ya watoto wao, akisema fedha za basari pekee hazitoshi kukimu mahitaji ya karo ya wanafunzi, ikizingatiwa kuwa eneo bunge la Kanduyi lina idadi kubwa ya wanafunzi.
Wazazi pia tuweze kujikakamua, ile kidogo ambayo tutaweza kupata pia waongeze hapo ili watoto waweze kusoma, kwa sababu tukisema hizo pesa zote za CDF tukileta zote tuende kwa baadhi hazitatosha kila mtu.
Kando na kupeana basari, mbunge huyo pia ameeleza mpango wa kuanzisha programu ya lishe bora shuleni, akisema njia hiyo pia itasaidia kuboresha viwango vya elimu.
Tuna mpango ambao tunataka kupanga kama constituency wa chakula. Tunataka kufanya on a pilot basis a lunch program ya mashule zetu, na tumeidentify karibu shule 18 katika constituency ambazo tunataka kuanza huu mradi wa chakula kwa shule on a pilot basis ya kuhakikisha kwamba watoto wanabakia shule na wanapea lishe bora ili waweze concentrate kwa masomo yao katika shule.
Makali alizungumza haya baada ya kuzindua madarasa matano ya gredi ya 9 katika shule ya msingi ya wavulana ya Kibabii, madarasa ambayo yalijengwa chini ya ufadhili wa hazina ya NGCDF.
Kama mnavyoona leo tumefika hapa katika hii shule ya Kibabii Boys Boarding Primary School kuweza kulaunch madarasa 5 ambazo tumeweza kujenga kutokana na mgao wetu wa CDF. Kile tunataka kuomba wana walimu pia wanafunzi na wazazi washikamane pamoja, kwa sababu tunataka matokeo mazuri, kwa sababu tunaweza kuwa na mijengo mizuri lakini matokeo hayakuwa mazuri.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.